Assalamu alaikum mutabiuna al-a'izza. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya leo nitakuletea darsa kubwa kabisa yarhamukallah. Na anwani ya mada yangu leo hii inasema ma yusabbibuhu almassi wassihr washaitan walain, kipi kinachosababisha mtu akapatwa na sheitani na kipi kinachosababisha mtu akapatwa na uchawi na kipi kinachosababisha kijicho, yani kijicho kinapokuwa kimekwisha tokelezea inakuwaje? Yani mwanadamu anapokuwa amepatwa na jini ni mambo gani yanayoenda kutokea ndani yake? Mwanadamu anapokuwa amepatwa na uchawi ni kitu gani kinachoenda kutokea? Mwanadamu anapokuwa amepatwa na kijicho ni kitu gani kinachoenda kutokea? Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah. Naomba unisikilize kwa dakika zangu hizi kadhaa, naamini kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana darsa hili litakufaa. Lakini nikuombe hapo ulipo usisahau kusubscribe channel yetu hii pendwa kabisa. Unapokuwa umesubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza miongoni mwa wale wa kwanza kufikiwa na video zetu pindi kila zinapotoka na kupata taaluma za aina mbalimbali na kuifanya channel yetu hii kuwa ndio msaidizi wako wa kwanza pindi utakapokuwa umetokelezewa na matatizo. Inshallah twende pamoja. Tunasema yaqulu al-akh al-qari Abu Talali al-Khalidi hafadhahu Allah. Mwanachuoni huyu Abu Talali al-Khalidi anaelezea jambo hili ambalo leo nakufikishia kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Anasema wama yusabbibuhu al-massi was-sihr wal-ain yanqasimu ila qismain, qismu dhahira wa hiya al-amrad al-udhawiyya adh-dhahira, wa qismun khafiy yash'uru bihi al-marid wa yatluqu alayhi al-mard al-ma'nawiyya wa huma. Mwanachuoni huyu Abu Talal al-Khalidi rahimahullah au hafidhahullah, ni mwanachuoni mkubwa kabisa. Yeye anaelezea kile ambacho kinachoenda kutokea baada ya mtu kupatwa na sheitani, baada ya mtu kupatwa na kijicho, baada ya mtu kupatwa na uchawi. Abu Talal anasema wama yusabbibuhu almas, yale ambayo yanayosababishwa kutokelezea baada ya mtu kuwa amepatwa na kijicho, wasihri, na yale ambayo yanayosababishwa kutokea baada ya mtu kupatwa na uchawi, walaini, na yale ambayo yanayosababishwa kutokea baada ya mtu kupatwa na kijicho. Anasema yanqasimu ila qismaini, mambo hayo yanagawanyika katika sehemu kuu mbili. Qismu dhahira, fungu la kwanza au mgawanyiko wake wa kwanza katika hayo ni qismu dhahira, ni kigawanyo ambacho cha matukio yaliyo dhahiri, ambapo hata mtu wa kawaida akimtazama mgonjwa anayaona majambo hayo. Lakini wahiya al-amradu al-udhuwiyya adh-dhahira, nayo ni maradhi ya viungo yaliyopo nje katika mwili wa mwanadamu yakadhihiri na ikawa ni dalili tosha kwamba haya yanayotokea ni sababu ya kijicho, hayo yanayotokea ni sababu ya uchawi, hayo yanayotokea ni sababu ya kupatwa na sheitani. Lakini Abu Talal al-Khalidi, mwanachuoni huyu hafadhahullah, mwenye anasema wa qismun khafiyi, na kismu kingine au kipande kingine katika ile migawanyiko miwili, kipande kingine ya kujua yanayotokea kwa sababu ya uchawi, ya mashetani na kijicho. Kipande kingine anasema ni kipande kilichojificha, Ambacho ni khafiyi yash'uru bihi almarid, kipande hicho chenyewe atakuwa na hisi tu mgonjwa yeye kama yeye, yale ambayo yanamtokea katika maisha yake. Wa yutliqu alayhi almardi almaanawiya, ambayo matatizo hayo yanaenda moja kwa moja kwa mgonjwa na yanadhihirika moja kwa moja kwa mgonjwa, ambapo wewe mwingine ambaye utakayekuwa ukimtazama mgonjwa huwezi kuyaona katika hali ya macho yako ya kawaida. Inshallah twende pamoja tuweze kuona haya mafungu mawili ya mtu aliyepatwa na uchawi, mafungu mawili ya mtu aliyepatwa na kijicho, mafungu mawili ya mtu aliyepatwa na sheitani, yale ambayo yanaenda kutokelezea baada ya hivyo vitu vitatu kuwa vimekwisha kumpata biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema awalan, ama jambo la kwanza, ama al-amradu al-udhuwiyya adh-dhahiratu al-jismi, kwamba fungu la kwanza ni maradhi ambayo tulikwisha kuyasema ya kwamba ni maradhi ambayo ni ya viungo vilivyopo nje ya mwili wa mwanadamu. Na maradhi hayo ni yepi ambao kama yatakaweza kutokea kwa mwanadamu, basi hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba hiyo ni majibu ya uchawi ambao uliopo ndani ya mwili wa mtu huyo, au vitu hivyo, maradhi hayo yanaweza kuwa yametokea katika viungo vya mwanadamu. Wewe ambaye utakayeweza kuona ujue kwamba mtu huyo ni majibu ya mashetani yaliyopo ndani yake, ndani ya mtu huyo, au kwa maradhi ambayo utakayoweza kuyaona kwa mtu husika katika viungo vyake vya nje, basi iwe ni jibu kwako wewe tosha kabisa ya kwamba huyo amepatwa na kijicho. Kwa hiyo Abu Talal al-Khalidi anaendelea kuelezea, anasema awalan, cha kwanza kabisa amradu al-udhuwiyya adh-dhahirati al-jismi, cha kwanza hisia, cha kwanza kabisa ni maradhi ya viungo vya mwili kabisa vilivyopo nje, ambavyo ndivyo viungo tendaji vyenye kutengeneza hisia katika mwili wa mwanadamu. Anasema kad yusabbibu almasi wasihr walaini fil ati, na imekuwa uchawi unaweza ukasababisha, au mashetani yanaweza kusababisha, au kijicho yanaweza kusababisha haya yafuatayo biidhnillahi. Naomba unisikilize ili na wewe upate ufumbuzi katika hayo ambayo yanakusumbua au yanamsumbua ndugu yako, kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Anasema cha kwanza kinachoweza kutokelezea na wewe na mwingine akakiona kwa mtu husika aliyepatwa na kijicho, aliyepatwa na uchawi, aliyepatwa na sheitani. Cha kwanza kabisa anasema shalalu al-udhuwi min al-a'dha'i, ni kupooza kwa viungo katika mwili wa mwanadamu, miongoni mwa viungo vinavyopatikana katika mwili wa mwanadamu. Kupooza ni moja ya dalili ya kwanza ya kujulisha kwamba mtu huyu amepatwa na masheitani, ya kujulisha kwamba maradhi haya ya kupooza iliyopo kwa mtu huyu amepatwa na uchawi. Ni jambo ambalo linalojulisha kwamba kupooza kwa mtu huyu aliko nako kunajulisha kwamba amepatwa na kijicho. Ama kitu kingine cha pili kinaweza kutokea katika viungo vya mwanadamu nje ya mwili wa mwanadamu, tunasema kad tahduthu marda la ya'rifu sababahu tibiyya, na vile vile mwanadamu anaweza akatokelezewa na maradhi katika mwili wake, maradhi ambayo la yu'raf sababahu tibiyya, ambayo hayafahamiki sababu yake kitiba, kidaktari, hayaeleweki maradhi hayo ni maradhi gani, lakini wakuta yametokelezea tu haraka haraka katika mwili wa mwanadamu. Lakini kitu kingine tunasema kad yuaddi ayi minha ila almaut kama qala Qarafi au Qurafi, anasema yanaweza vile vile kutokelezea katika mwili wa mwanadamu matatizo ya kupelekea umauti, mtu huyu akafa kwa sababu ya kijicho, mtu huyo akafa kwa sababu ya mashaitani, mtu huyo akafa kwa sababu ya uchawi, kama jinsi anavyoeleza mwanachuoni Al-Qurafi. Anasema as-sihru lahu haqiqa, kwamba uchawi kweli kabisa ni hakika upo na wala si tatizo lolote. Uchawi upo na utaendelea kuwepo kama jinsi Allah tabaraka wa taala alivyoelezea katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, lakini kama jinsi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alivyoelezea. Na ndio maana Bwana Mtume akatukanya katika mambo saba yenye kuangamiza, sab'atul mubiqat, mojawapo as-sihri ni uchawi. Sasa mwanachuoni huyu Al-Qurafi anaelezea kwamba as-sihru lahu haqiqa, kwamba uchawi kweli upo na una hakika zake, unaweza kufanya majambo kama hayo na yakaweza kutokea. Waqad yamutu al-mashhur, na vile vile aliyerogwa anawezekana kabisa kweli akafa. Yani uchawi unaweza ukamuua mtu ambaye aliyekwisha rogwa.
Au yataghayaru tabahu wa adatihi wa in lam yubashirhu, na vile vile uchawi unapokuwa umempata mtu, mtu yule anaweza akabadilishwa tabia yake, mwenendo wake, khulqa yake ikawa ni khulqa na tabia tofauti kuliko jinsi alivyokuwa hali ya kawaida katika ujimbile na tabia aliyoumbiwa na Allah tabaraka wa taala. Waqala bihi Shafi'i, na haya pia ameelezea Imamu Shafi'i katika suala hilo kwamba hivyo hivyo ndivyo hakika na ndivyo hivyo ilivyo, kutokana na uchawi, kutokana na kijicho, lakini pia kutokana na mashaitani. Wa Ibn Hanbal, na Ibn Hanbal pia Shafi'i wa Ibn Hanbal, Shafi'i ameeleza, wa Ibn Hanbal pia wameeleza, nao wakaendeleza haya yafuatayo. Shafi'i, Imam Shafi'i na Imam Hanbal nao wakaendelea kueleza haya yafuatayo kutokana na kijicho, kutokana na uchawi, kutokana na mashaitani, yale ambayo yataenda kutokelezea baada sasa ya mtu huyu kuwa ameshapatwa na vitu hivyo vitatu. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu yangu, nawe nisikilize, uweze kunyambua jambo katika haya na uweze kutadabbar na kujua kwamba kumbe kitu kinachokusumbua ni kitu fulani kwa uweza wake subhanahu wa taala. Ama Imam Shafi'i anaendelea kusema na Imam Hanbali wanasema haya yafuatayo, wanasema hayo kwamba ni kweli yapo na yanaweza kutokea. Lakini pia vile vile anaendelea mwanachuoni huyu Al-Qurafi anasema jambo la nne linaloweza kutokelezea kwa mtu ambaye tayari ameshapatwa na uchawi, tayari ameshapatwa na kijicho, tayari ameshapatwa na mashaitani, anasema alamun daim fi ma'iddat yusabbibu shurb as-sihr, kwamba ni kupatwa maumivu makali sana ya maumivu yenye kudumu sana katika tumbo lake. Yaani utamkuta mtu tumbo lake linauma sana zaidi ya sana. Lakini pia maumivu ya tumbo haya yanakuwa ni ya muda mrefu sana. Yaani mtu ugonjwa wake mkubwa anakuambia mimi maradhi yangu makubwa ni tumbo. Na ameshakwisha tumia dawa nyingi sana za kibiology, lakini bado tumbo halitulii. Sasa imeshakuwa kama kawaida yake, anasema mimi ikifika tu muda fulani huwa tumbo linaniuma labda siku tatu siku nne mfululizo, na pengine linaweza likamwacha labda ndani ya siku moja au siku mbili likaendelea. Kwa hiyo katika moja ya maradhi ambayo yanayomsumbua mtu huyu ni maradhi na maumivu ya tumbo bisababi shurbi as-sihri, na yote hayo ni kwa sababu mtu huyu alinyweshwa uchawi na kitendo hicho kikawa kinaendelea daima na daima, na ikawa ni maradhi yake ya kudumu. Ama jambo la tano, wanachuoni hawa wanaendelea kusema kuelezea sudau daim wa mustamir, kwamba ni kichwa chenye kudumu na kichwa chenye kuendelea, yani muda wote. Mara nyingi sana mtu huyo anaweza akawa na maradhi ya kichwa, na katika maisha yake mazima, miongoni mwa maradhi ambayo yanayodumu sana na zama nyingi sana katika mwili wake ni maradhi ya kichwa. Sasa usije ukajiona kwamba ndio imekuwa kama kawaida yako kwa maradhi hayo, bali tambua haya ni matatizo ya uchawi, ni matatizo ya kijicho, ni matatizo ya mashetani katika hali ya viungo vilivyopo nje ya mwili wa mwanadamu, ambavyo hata mtu akikutazama anajua kabisa kwamba wewe unasumbuliwa na maradhi fulani katika kiungo chako kilichopo nje ya mwili wako. Lakini pia mwanachuoni akasema kingine, akasema as-sar'u, upigaji wa makelele. Upigaji makelele nao mtu anapatwa na sar'u, anapiga kelele, kujitupa miguu huko mikono kule, macho yakampinduka mpaka ile bayadhu laini, weupe wa macho ukawa unaonekana kabisa, na ile sawadu laini ikawa imejificha. Hii yote ni moja ya dalili ambazo zinazojulisha ya kwamba mtu huyu amepatwa na tatizo la mashaitani au tatizo la kichawi au tatizo la kijicho. Lakini pia mwanachuoni akaendelea kusema adamil injab, lakini kitu kingine ni kukosekana injab. Injab ni uwezo, yani qudratu jinsia, uwezo wa kwenda kuliendea tendo la ndoa, edha mwanamume au mwanamke. Mwanamume akawa si mlingoti chuma wala sio bendera chuma, na hata ile kamba yake nayo ikawa si chuma, ikawa ni bendera ambayo imeregarega yani na kadhalika. Hili ni tatizo, ni moja ya sababu ambazo zinazopelekea hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine ya nane, mwanachuoni huyu Al-Qurafi anaendelea kusema ya kwamba kuthratu naumi wadumui, ni mtu kupata sana kuwa na wingi sana wa usingizi.
Ni mtu kuwa na wingi wa usingizi, kulala sana mara kwa mara. Lakini wakati huo huo mtu huyu atakuwa na dalili nyingine ya kuwa anatokoa machozi katika macho yake, si kwa sababu ya kulia, si kwa sababu ya uchungu fulani, lakini katika hali tu ya kawaida machozi yanakuwa yanamtoka. Hili ni tatizo jingine, kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala, inshallah tunaenda kuliondosha biidhnillahi tabaraka wa taala. Kumbuka mada yangu kichwa chake cha habari kinasema ma yusabibuhu almasi wasihri walaini, ni kipi kinachokuja kutokelezea kusababishwa baada ya mtu kuwa amepatwa na sheitani, baada ya mtu kuwa ameshapatwa na uchawi, baada ya mtu anapokuwa ameshapatwa na kijicho, ni yepi yanayotokea wakati huo. Lakini mwanachuoni Al-Qurafi anaendelea kuelezea pia kitu cha tisa, anasema adami ziwaji, ni kukosa kuoa. Mtu huyu anakuwa hataki kuoa, atakwambia yeye bado yupo kwanza, anakuwa na maneno bado nipo nipo sana. Mwingine anasema bado nipo nipo kwanza, yani mambo mengi ambayo hayana maana ambayo yeye ya kumpelekea kuwa katika hali hiyo. Hiyo ni kutambua ya kwamba ndugu yangu umepatwa na mtihani huo. Ama kisa tunasema athania, ama fungu la pili sasa katika majambo haya, kama jinsi nilivyoeleza mara ya kwanza, al-amradhu al-maanawiya ni yale maradhi ya ndani kabisa, maradhi ya ndani kabisa ambayo pengine yasiyoweza kuonekana katika hali ya kawaida, nayo yana dalili zake ya kuweza, yanapokuwa unayaona yanatokea katika mwili wako au kwa mtu mwingine, ujue hayo ni matokeo rasmi ya sababu ya kupatwa na sheitani, kwa sababu ya kupatwa na uchawi, kwa sababu ya kupatwa na kijicho. Wanachuoni wanaendelea kusema, ama cha kwanza tunasema tusabibu dhiqan shadidan fi sadri, yani mtu huyu atasababishiwa, atakuwa anatokelezewa na hali ya dhiki katika kifua chake. Dhiki kubwa sana, na anadhikika, yani hana furaha, yani mwili, moyo wake umejaa dhiki tu, yani hali za namna hiyo zitakuwa zinamkuta mtu wa namna hii. Lakini ama kitu cha pili tunasema shuuru bilhanaqa, ni mtu kuwa anajikuta anapata ile hiniku, yani kama kiinamizi fulani kinamkandamiza katika nyakati za kulala na kadhalika, yani au hata katika wakati wa kawaida tu, lakini anaona anadhikika katika koromeo lake, kama kuna kitu kimemkaba, au anahisi kama kuna kitu kinapanda kinataka kutoka, kama anataka kukitapika kitu lakini kimekaa kwenye koromeo, kimekaba kweli kweli, kushuka hakishuki, kutoka mdomoni hakitoki, kutapikwa hakitapikiki, inakuwa katika hali za namna hiyo. Huyo ukiona namna hiyo, jua kati ya vitu ni majibu ya vitu vitatu vilivyokwisha ingia katika mwili wako: uchawi, mashetani na kijicho. Ama kitu cha tatu ambacho ni vitu vya ndani kabisa, yani tunasema kuthratul waswas, ni mtu kuwa na wasiwasi wa moyo, anakuwa na wasiwasi wa moyo sana zaidi ya sana. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala katika hili akaweza kulisemea, anasema min sharri alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wannasi. Miongoni mwa mambo ambayo Allah aliyotutaka tujikinge kwake yeye ni kupatwa na jambo la wasiwasi. Sasa moja, jambo la tatu ni mtu huyu kuwa anapatwa na wasiwasi. Ukiliona namna hiyo, jua hiyo wasiwasi ni majibu ya wewe kuwa umepatwa na uchawi, ni majibu ya wewe kuwa umepatwa na kijicho, ni majibu ya wewe kuwa umepatwa na mashaitani. Ambapo jambo la nne tunasema shuuru bilirhaqi, ni kupata irhaqi katika nyakati za usiku. Lakini jambo la tano tunasema kuthratul ahlami almufzia, ni kupatwa na njozi zenye kufedhehesha wakati wa usiku mtu akiwa amelala. Yani mtu akiwa amelala anapata njozi zinazofedhehesha, aidha anapata njozi za kuingiliana, njozi za kujamiana, njozi za kukimbizwa na nyoka, njozi za kukimbizwa na wanyama wakali, njozi za kukimbizwa na watu wenye mapanga, wenye mishale, wenye mafimbo, njozi zenye kuona kwamba unaporomoka maporomoko mazito kabisa, yani mpaka unastuka usiku, moyo unakwenda mbio. Jua ukianza kuziona njozi za namna hii, jibu hili ni jibu la kusema ya kwamba wewe tayari umeshapatwa na sheitani. Ukiona njozi za namna hiyo, ujue wewe hilo ni jibu kwako kwamba wewe umepatwa na uchawi. Ukiona njozi hizo, jua hiyo ni jibu ya kwamba wewe umepatwa na kijicho. Mwenyezi Mungu atunusuru katika hali za namna hiyo. Ama jambo la sita tunasema takhyili shay'in ala ghairi haqiqatihi, ni mtu kupatwa na takhyili. Takhyili kama maruweruwe, mazonge mazonge yanaweza kutokelezea. Mathalan, wapo watu wanaweza kukaa sitting room kwake Amekaa ametulia tu, lakini ghafla akaona kama kuna kitu kimekatiza kwenye mlango labda wa kwenda jikoni au kwenye mlango wa kuingia chumbani, na akahisi hapa kama nimeona kuna kitu kimepita, sijui ni mtu yule, na akienda kuangalia haoni alichokiona, ila macho yanamwambia yani kama kuna kitu kilichoonekana. Akili na moyo vinataka kwenda kuhakikisha kwamba kile kilichoonwa na jicho ndicho, lakini mwisho wa siku ni hamna kitu. Hizi ni takhyili ambazo ghairin haqiqi, zisizokuwa za uhakika. Ama kitu cha saba tunasema simai aswati ghariba, ni mtu kukaa na kusikia sauti za zenye ghariba, za kigeni kabisa, zisizojulikana. Yani mathalan umekaa sehemu, uko chumbani kwako na pengine uko nyumbani peke yako, lakini ukasikia sitting room au jikoni kama kuna watu wanaongea vile, wanaongea ongea, wanazungumza, unasema hivi huku ndani kuna mtu anaongea. Na ukitoka ukienda kuangalia zile sauti zinapotokea, sauti zile huzisikii tena, na wala pale ulipokuwa ukisikia zile sauti huoni yule mtu, au pale zilikuwa zikitokea zile sauti haionekani. Kwa hiyo hili ni tatizo na ni jibu kabisa la kuja kukuambia kwamba wewe umepatwa na uchawi. Hili ni jibu la wewe kukujulisha kwamba wewe tayari umeshapatwa na kijicho, na hili ni jibu ya kwamba wewe tayari umeshapatwa na uchawi. Ama jambo la tisa tunasema kuthratu shukuki fi man haulahu, ni mtu kuwa na kuthrati shukuki, yani shakashaka nyingi, kuwa shakia shakia sana watu ambao waliopo jirani yako, ambao watu mnaoambatana nao, mnaamiliana nao, mnasahibiana nao, wewe unakuwa unawashukushuku tu kwa mashukio ya hovyo ovyo. Yani unakuwa na shaka shaka, sijui labda anafanya hivi, labda huyu atakuwa na maendeleo, yani unakuwa na mashaka mashaka. Kwa nini usiwe unajiamini? Jiamini katika hali za namna hiyo, lakini huwezi ukajiamini kwa sababu hii ni moja ya jibu la kukujulisha kwamba wewe umepatwa na uchawi, wewe umepatwa na kijicho, wewe umepatwa na mashaitani. Ama jambo la mwisho ninalomalizia leo hii, ikiwa ni dalili tosha kabisa ya ndani kabisa itakao kujulisha kwamba wewe tayari umeshapatwa na uchawi, itakao kujulisha kwamba wewe tayari umeshapatwa na kijicho, itakao kujulisha kwamba wewe tayari umeshapatwa na uchawi na mashaitani, ni jambo hili tunasema taghyiri tibai au baadhi aladat, ni mtu kubadilika kitabia, tabia yako ikabadilika. Ulikuwa na tabia njema, ulikuwa unasali husali, ulikuwa unamheshimu mke humheshimu tena, ulikuwa ni mtu wa kufika nyumbani saa moja, ilikuwa unafika saa 5 usiku. Yani tabia yako imebadilika, na ada, desturi yako, ukawaida wako unakuwa umebadilika, si yule ambaye watu na jamii na ndugu wanakufahamu. Ukiliona hilo kwa ndugu yako au kwako wewe mwenyewe, tambua hayo ni majibu tosha ya kwamba wewe tayari umeshapatwa na uchawi, wewe tayari umeshapatwa na sheitani, wewe tayari umeshapatwa na kijicho. Inshallah ikhwani, biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullahu biidhnillahi tabaraka wa taala. Huu ni ujumbe wangu kwako wewe ambao kichwa cha habari kilikuwa kinasema ma yusabbibuhu almasi wa sihri wal aini. Ndugu yangu, nikwambie ya kwamba unaweza kunitafuta kwa namba hizi. Kwa kumalizia, ni kuachia na mawasiliano yangu biidhnillahi tabaraka wa taala kwa namba ya 0776969998. Nipigie moja kwa moja, tunaweza tukaongea. Au waweza kunipigia kwa namba nyingine ya 0685 49 63 36. Lakini pia kwa wale wenye kutumia zile simu mparato, anaweza akawa na app ya WhatsApp, tukaweza kutumia na message, kujibishana kwa audio call. Utanipata kwa namba ya 0758 0758 67 85 52. Biidhnillah, ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu hii ili mazuri yaweze kuja na uweze kuwa ukiyapata kila inapotoka jambo zuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.